Rose Tweve utafuatiwa na Mheshimiwa Aida Khenani.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana kwa kunipa nafasi. Nianze kwa kumshukuru na kumpongeza kaka yangu Mheshimiwa Waziri wa Fedha Mheshimiwa Mwigulu kwa namna ambavyo ameandaa na kuwasilisha huu mpango hapa bungeni ili na sisi tuweze kutoa mapendekezo yetu. Mheshimiwa Spika, mimi nitajikita kwenye vipaumbele vitano ambavyo Mheshimiwa Waziri alivielekeza hapa bungeni kuwa ambavyo ndivyo vitakavyotusaidia kuhakikisha sisi kama Watanzania tutakuwa na uchumi endelevu na shindani, na tutoke sasa kwenye hii 6% tuweze kufika kwenye 8%. Na nita zero in kwenye ile kipaumbele namba 5 ambacho umehakikisha kama taifa tutahakikisha tunaendeleza hii rasilimali watu. Na issue hapa, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, umeeleza kuwa unataka kufanyia maboresho kwenye sekta ya elimu. Mheshimiwa Waziri, maboresho peke yake hayawezi kutusaidia sisi kufika yale malengo yetu. We need total transformation kwenye sekta ya elimu. Tunahitaji mapinduzi makubwa hapa. Katika nchi zilizobarikiwa, Mheshimiwa Spika, Tanzania is one of them. Tuna natural resources za kutosha, tuna ardhi ya kutosha, na hii rasilimali watu ambayo Mheshimiwa Fedha anaiongelea, ndipo hapa kwenye changamoto. Tuna vijana ambao zaidi ya 65% wangetumika kama nguvu kazi ya kuja kuboresha uchumi wetu. Hapa ndipo tunapotaka kuanza. Hata nchi za wenzetu ambazo zimepiga hatua, let's say China, wao tayari wapo juu, lakini na wao wameamua kufanya total transformation kwenye mfumo wao wa elimu, kuhakikisha vyuo hivi vikuu wamebadilisha vyuo vikuu 600 ili vije kuwa vyuo vya kati, vyuo vya ufundi, kuhakikisha wanazalisha vijana ambao wana skills za kuajiriwa kwenye viwanda vyao, na pia thinking, wana critical thinking ya kuhakikisha wanatumia mazingira ya kujianzishia biashara na kufanya shughuli zao. Twende Singapore. Wao kuanzia mwaka 1997 mpaka 2012.
Waheshimiwa wabunge, nawaombeni sana. Hata nyinyi wenyewe mkikaa mnaona masikio yenu jinsi yanavyokataa hizi kelele ambazo mnazipiga. Na hizi 5 minutes ambazo kila mbunge anaongea hapa ni very critical. Ni vizuri ukasikiliza argument ya mtu. Anasema nini? Mkitaka kuongea mnakwenda kantini pale, mnapiga na kahawa kidogo, mnapiga story zenu zote, mnamaliza. Tupeane nafasi tusikilize watu wanaongea kitu gani. Kuna hoja muhimu sana zinazoongelewa humu ndani. Uendelea Mheshimiwa Rose Tweve.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Nilikuwa natoa mfano wa Singapore. Wenzetu kwa miaka 15 walihakikisha wanabadilisha mfumo wao wa elimu, wakajikita focus yao ikawa kwenye skill development na kuhakikisha watoto na vijana wao mashuleni wana uwezo wa kufikiri, critical thinking. Sasa sisi hapa Tanzania it's the opposite. Tuna hii human resources, tuna ardhi, tuna natural resources, lakini mfumo wetu wa elimu tumefocus sasa kwenye vyuo vikuu kuzalisha degree, ambapo mmekuja kutueleza hapa hazina tija hata kwenye soko letu la ajira. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa Fedha, ndipo hapa ningeomba kama taifa tufanye total transformation. Mdogo wangu pale viti maalum kutoka Mwanza alisema tuwe na ajenda za kitaifa. Hii ndio iwe ajenda yetu sasa, kuhakikisha hawa vijana wetu wanaweza kuwa na uwezo wa kufikiri na kuwa na skills za kuweza kuajiriwa. Tuhakikishe hivi vyuo vya kati ndio vinapewa msukumo na vyuo vya ufundi. Saizi funding zote zinakwenda kwenye elimu ya juu. Hii ndio iwe think tank yetu. Moja, tutakuwa na vijana ambao wanajitambua, tutaongeza wigo wa walipa kodi. Saizi Mheshimiwa Spika, as of today namba ya walipa kodi ni 3,985,493 out of 60 million people. Hata tukisema tutoe hawa wazee na vijana, bado tungekuwa na milioni 23 ya Watanzania ambao wangekuja kuongeza pato la taifa. Hata tuweke mazingira mazuri kiasi gani kwa hawa watu less than 4 million, hatuwezi kufika malengo yetu ya kuhakikisha tunakuwa na uchumi endelevu na shirikishi. Mheshimiwa Waziri, nakuomba tuhakikishe sasa hata hivi viwanda tunavyoajiri, tukiweka msukumo huku kwenye mfumo wetu wa elimu, Hata hawa investors wanaokuja watakuwa attracted kuja Tanzania kwa sababu watakuwa na guarantee na vijana ambao wapo multi skilled. Hata hizi nchi zinazokwenda kuinvest China kama Marekani, wanakwenda kule sio kwa sababu kuna cheap labor, wanakwenda kule kwa sababu wana vijana ambao wako multi skilled, anaweza akafanya na akawa mchango kuhakikisha wanaendeleza vile viwanda vilivyopo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hapa ndipo tunapotakiwa kuanza. This is a piece of the puzzle ambayo inamisi kwenye mfumo wetu wa elimu. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, nimtakie heri Mheshimiwa Waziri katika utekelezaji wa majukumu yake, na tuhakikishe tunaanza hapa. Nashukuru sana kwa kunipa nafasi.
Asante sana sana Mheshimiwa Rose Tweve, mchango makini sana huo. Wizara ya Elimu tunahitaji transformation ianzie kwenu katika mpango wetu wa miaka hii mitano, tuje na skills development plan inayoendana na haya mabadiliko ambayo dunia inatulazimisha tuende nayo.